Fact Zone. We believe in creativity.
Nous la gardons notre misère, nous acceptons de nous reconnaître comme tels, mais nous nous imposons de lutter contre cela, contre cette situation, parce que rien n'est immuable.
Thomas Sankara, shujaa kwa vijana wengi wa Kiafrika katika miaka 1980, amebaki katika kumbukumbu za wengi tangu alipouawa akiwa na umri wa miaka 37. Nchini Afrika Kusini, wakati wa uchaguzi, Julius Malema alivaa kofia yake nyekundu ya kijeshi inayotambulika kama sehemu ya vazi maarufu la Sankara. Wengi hadi sasa wanamuenzi Sankara kwa njia mbalimbali, akiwemo mwanasiasa wa Afrika Kusini Julius Malema kupitia kofia yake nyekundu ya kijeshi inayotambulika kama sehemu ya vazi tajika la Sankara. Akisifiwa na wafuasi wake kwa uadilifu wake na kiongozi asiye na ubinafsi, nahodha wa jeshi na mwanamapinduzi aliyepinga ubeberu alipoongoza taifa la Burkina Faso kwa miaka 4 kutoka mwaka 1983 mpaka mwaka 1987. Lakini anaonekana na wengine kama mtu aliyeingia madarakani kupitia mapinduzi na kuthamini nidhamu ya juu ya haki za binadamu. Sankara alikuwa mtetezi mashuhuri wa vitu vyote vilivyokuzwa nyumbani, mfano pamba, lakini bado tasnia ya nguo za Kiafrika ilishindwa kumfanya kuwa nembo ya kuigwa. Ingawaje Sankara anaweza kuwa sio nembo ya mapinduzi kama Che Guevara, mzaliwa wa Argentina, teksi nyingi kote Afrika Magharibi zinastika picha yake kwenye vioo vya magari yao. Ushawishi wake hata baada ya kifo unaweza kutambulika hata katika nchi mbalimbali za Afrika kama vile Afrika Kusini. Uwezekano wa kushtakiwa kwa Compaore kwa mauaji yake huenda kukamaliza jitihada za muda mrefu za wafuasi wake kupata haki. Mnamo Disemba tarehe 7 mwaka 2015, aliyeongoza mapinduzi ya Septemba mwaka huo Jenerali Gilbert Diendere alishtakiwa kwa njama ya mauaji ya Sankara, na huyo alikuwa ndiye afisa wa ngazi ya juu kushtakiwa kwa mauaji ya Sankara. Rais Sankara aliuawa na kikundi cha wanajeshi, lakini hali kamili inayozingira mauaji yake bado haijulikani. Uchunguzi wa maiti yake uligundua ya kwamba mwili wake ulikuwa umechanika kwa kupigwa risasi. Wakili wa familia yake alisema, "Ni mimi Shivo."
Qui ne nous renvoie qu'à un passé colonialiste. Par contre, Burkina Faso est un nom puisé dans le terroir même, qui a une signification dans notre langue.
Qui veut dire?
Patrie des hommes honnêtes.